Mtazamaji wa Global TV, tarehe 12 mwezi Julai mwaka 2016, kipindi online ni kipindi cha magazeti ambapo ninakuletea magazeti yote na habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito kutoka jumba la habari Global Publishers, magazeti yetu leo, ambapo mikononi mwangu gazeti la kwanza nililonalo, ambapo litakuwa pia gazeti la mwisho, ni gazeti lako pendwa, gazeti la Uwazi. Habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, gazeti hili limeandika baada ya kupelekwa Mirembe na kupimwa, daktari athibitisha baba aliyemla nyama mwanawe sio kichaa, asema alimuua na kumbanika akiwa anajielewa, ushirikina watajwa kuhusika. Habari kamili usiikose katika ukurasa wa pili wa gazeti lako pendwa, gazeti la Ukweli na Uwazi, In God We Trust. Habari kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika kuanzishwa kwa mahakama yao, mafisadi nchini watimukia nje. Je, ni kina nani waliotimukia nje? Wameondoka katika mazingira gani? Usikose kupata habari hii kwa undani zaidi kwa kujipatia nakala yako ya gazeti lako pendwa la Uwazi Jumanne tarehe 12 mwezi Julai mwaka 2016. Nyingine kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, gazeti la Uwazi limeandika konda daladala achinjwa kama kuku. Mtazamaji usikose habari hii ujue ni kipi kilichomsibu na baada ya kutokea tukio hilo wahusika wamepelekwa wapi na ni kipi ambacho kinaendelea. Gazeti lako la Ukweli na Uwazi ambapo tunakwambia tunafichua maovu, tunakupa habari hii pamoja na nyingine nyingi. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti lako pendwa la Uwazi sina la ziada. Tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, gazeti la Uwazi limeandika wimbi la maiti kubadilishwa la tikisa hospitali ya Mount Meru Arusha nayo yakumbwa, ni maiti ya mtoto mama mzazi azirai. Usikose habari hii ujue baada nini ambacho kilitokea baada ya kubadilishwa, hatua zipi ambazo zinachukuliwa hasa katika habari hizi ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara. Habari kamili mtazamaji utaikuta katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Usikose kujipatia nakala yako ya gazeti lako pendwa la Uwazi Jumanne tarehe 12 mwezi Julai mwaka 2016. Habari nyingine kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, gazeti la Uwazi limeandika jamani, mara ukatili huu mpaka lini? Kukiwa kuna habari picha ya mwanamama aliyekatwa kikatili sehemu mbili za mkono mmoja wa mkono wake. Usikose habari hii pamoja na nyingine nyingi ujue je, swala au vyombo vya dola vimechukulia vipi swala hili, wahusika pamoja na mama huyu anaendeleaje na ni kipi ambacho kinaendelea kuhusiana na habari hii. Lakini pia bado katika ukurasa wa nyuma mtazamaji, habari nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti lako pendwa la Uwazi Jumanne siku ya leo limeandika Helen Kijo Bisimba CUF CCM zitafute msuluhishi. Usikose habari hii kiundani zaidi kwa kujipatia nakala yako ya gazeti lako pendwa la Uwazi Jumanne tarehe 12 mwezi Julai mwaka 2016 kuzipata habari hizi pamoja na nyingine nyingi. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutokea jumba la habari Global Publishers, kipindi cha magazeti Jumanne ya leo sina la ziada. Niliweke gazeti lako pendwa, gazeti la Uwazi chini. Nikushukuru kwa wewe ambaye unatufuatilia ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kuzipata habari hizi kwa undani zaidi unaweza ukatembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz na hapo utazipata zote. Aliyekuwa akikuletea habari hizi kwa undani zaidi naitwa Kelvin Shah. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na mimi pamoja na Global TV. Kama hujasubscribe, endelea kusubscribe ili kuzipata habari hizi na usipitwe na habari ambazo zinakuja. Bye bye, uwe na wakati mwema.